Simama. Jikaze.
Pole. Fanya utaratibu basi wa kupata usafiri wa kumpeleka hospitali. Jikaze mama, jikaze.
Basi jikaze, jikaze. Jikaze basi.
Jikaze. Pole pole mama, pole pole.
Jikaze.
Pole, jikaze mama, jikaze.
Shangazi, samahani.
Huo ndio ukubwa. Ndio.
Hebu nini kaandae na mzigo.
Sawa sawa.
Kitu baadhi.
Sawa.
Alafu
Pigia bodaboda simu basi aje kuchukua.
haina shida, wewe fanya.
Haya.
Jikaze. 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 Basi jikaze basi. Jikaze. Jikaze.
Miaka 5.
Blaza, hebu acha basi vitu kama hivyo. Simeshakupa hela yako wewe. Blaza. Shenzi wewe. Wewe. Nikwambie. Eho. Alafu na wewe. Unasoma tabia nini?
Haina maana hata.
Kama unaongea na watu wa kufanya kazi.
Kumbe umefanikisha.
Dawa yenyewe ndio hii hapa.
Yaani mimi sikutegemea kama utafanikisha. Lakini amekwambia tunatumiaje?
Natumia yote.
Basi tuingie humu ndani, maana mazingira sio rafiki.
Sawa.
Imo. Yaani kila nikitizama hii dawa naingiwa na hofu. Yaani naogopa. Mpiga moyo nahisi anaenda kasi.
Tumia basi hiyo dawa kama sawa, unataka kutoa mimba.
Sawa.
Usiogope.
Mungu nisaidie.
Bibi. Bibi, kwa nini?
Oh.
Bibi.
Ayo.
Maji.
Tumbo. Ima tumbo.
Jikaze basi. Jikaze.
Oh.
Jikaze basi. Jikaze maji.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi.
Sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi. Maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi. Ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena ahadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi na uchungu, maneno yanaumba naamini, unipe na mimi. Nitampa lini, nitampa lini mitoto, nitampa lini, nitampa lini, nitampa lini, nitampa lini mitoto, nitampa lini, nitampa lini.
Mati. Mati. Mati.
Shangazi.
Umekuwaje Mati? We Mati. Eh? Mati.
Shangazi, nimetoa mimba.
Eh? Unasema? Eh? Nini?
Nimetoa mimba.
Umetoa mimba? Tangu lini kwetu tukatoa mimba? We mtoto, umetoa wapi ili wazo la kutoa mimba? We tangu unakuwa ulishaona kwenye ukoo wetu tunatoa mimba? Mtoto wewe, mtoto umeingiza laana kwenye ukoo. Mati, Mati, ulikuwa na mimba? Yaani wewe mtoto wewe ulikuwa we mtoto Mati. Mwanangu.
Shangazi, naomba nisamehe. Wifi. Hayo ni mengi mimi nimekufanyia. Pengine sikujua. Lakini mimi ni mwanadamu. Naomba. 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 Naomba unisamehe.
Wifi. Mati.
Mati.
Mati. Mati. Mati.
We Mati wewe.
Mati, Mati unakufa. Shangazi subiri. Mati. Mati amka. Shangazi. Mati, Mati amka. Mati. Mati usife Mati.
Mati yangu amka. Mati.
Mati. Mati. Mwanangu Mati.
Mati.
Mati. Mati. Nimekuletea mwanao. Ulikuwa ukinitukana ukidai nilete mtoto. Mbona nimeleta huyo mtoto jamani? Kwa sasa mnaitwa anti. Na mwanangu nakupenda. Mbona unamwacha Mati? Vipi? Amka wifi yangu, nimekusamehe. Mati. Mati. Naomba ukampige kakake. Umwelekeze tulipo.
Penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi.
Kado.
Yes.
Mbona umepita njia hii? Sikutegemea kuona mazingira haya. Alafu umechelewa kwenda kazini.
Ah, ni kweli. Sema kuna mgonjwa hapo nilikuwa naenda kumuona. Na ndio maana nimepitia hii njia. Lakini Naona fanya nini hapa?
Mimi nimekuja huku bustanini kuchukua mboga. Yaani naona hata mwenye bustani mwenyewe amechelewa.
Okay. Unapenda cabbage eh?
Kawaida.
Sawa. Akeza. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Maana hata kwa juzi network ilikuwa inasumbua kwa watu kuelewana. Miezi kadhaa iliyopita uliniomba pesa ya biashara ili uweze kuboresha biashara yako. Na mimi nilikuwa nimekupatia kwa moyo wote ili angalau mambo yasonge. Lakini kila siku nikipita nyumbani na kuona upo nyumbani na sioni dalili ya wewe kuendelea na biashara. Alafu nikikuulizia kuhusu ile pesa unanipa majibu ambayo hayaeleweki.
Halo mpenzi wangu. Kwanza naomba unisamehe. Maana sikutaka kukuambia hili. Ila kwa kuwa umeniuliza, sina budi kukuambia. Ukweli ni kwamba ile pesa ilipotea.
Ilipotea? Ilipoteaje? Yaani pesa mimi nilikutumia kwenye simu, tena nikafanya transaction mimi mwenyewe nikakutumia na kutolea. Alafu leo unaniambia imepotea? Hebu acha ujuaji. Naomba niambie ulifanyia kazi gani pesa?
Nilitoa kwenye simu, wakati naenda kulipa.
Unajua Keza, toka nianze kukuona niliamini kwamba wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Nikawa nimekupa moyo wangu wote, huku nikiamini kwamba utakuwa ni mke wangu wa maisha. Lakini jinsi tunavyoishi, naona kabisa yani utazidi tu kunichanganya. Kwa mimi naomba tuishie hapa.
Lakini Kado, mbona mambo ya kuongeleka tu hayo?
Hapana, sio mambo ya kuongeleka. Wewe umekuwa ukinifanyia vitimbi vingi sana, nimevumilia tu. Umekuwa ukinionyesha dharau mpaka hadharani, lakini bado nikuvumilia tu. Sasa hivi nimechoka. Siwezi tena nikaendelea. Mimi naomba tuishie hapa.
Kado, kwani unasema hivyo? Ilikuwa ni bahati mbaya na ndio maana sitaki kukuambia kwa sababu ile nilikuwa naitafuta.
Umekuwa ukinionyesha dharau mpaka hadharani, lakini bado nikuvumilia tu. Sasa hivi nimechoka. Siwezi tena nikaendelea. Mimi naomba tuishie hapa. Naomba tuishie hapa. Nakupenda sana lakini siwezi nikaendelea. Naomba tuishie hapa.
Kado, hebu subiri. Kado.
Na kuanzia leo sitaki nione simu yako wala message yako, maana sitapata muda wa kukujibu. Shens.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi.